بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Ndugu zangu Waislamu, hili ni darsa letu la pili katika darsa ambalo tulionalo katika siku hii ya Jumatatu, tukiwa katika kusoma kitabu Adabu al-Mashi ila Salah. Sawa, leo ni tariki, tukiwa tumeanza tariki 24 za mwezi wa kwanza wa Kiislamu mwaka 1446, sawa sawa na tariki 29 za mwezi wa saba 2024. Tunaendeleza darsa letu katika kusoma kitabu hichi na pale ambapo tulipoishia tukisema kwamba mustainina billahi mustamidda minhu al-aunu was-sadad. Anaeleza mwandishi wa kitabu akituambia kwamba qala al-muallif rahimahullah qawluhu, anasema mwandishi wa kitabu katika maneno yake akisema kwamba wayaqulu, na anaeleza yani akitubainishia miongoni katika adab za Muislamu pindi ambapo anapokuja kuswali ima kuja kutekeleza ibada yake ya swala, na aseme yani atamke yule ambaye atakayekuwa njiani anakuja kuswali, aseme maneno yapi? Aseme maneno haya: Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi basari nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa fawqi nura wa tahti nura Allahumma a'tini nura. Anasema kwamba mwandishi wa kitabu ya kwamba katika adabu za mtu ambaye anayekuja kuswali au anaelekea msikitini kuswali, basi atamke maneno haya ama asome dua hii wakati atakapokuwa barabarani anakuja kuswali, aseme: ewe Mola wangu, na kuomba unijalie katika moyo wangu unipe nuru, na kwenye ulimi wangu vile vile unipe nuru, waj'al fi basari nura, kadhalika kwa macho yangu vile vile unijalie unipe nuru, wa an yamini nura, kadhalika na kuliani mwangu unipe nuru, wa an shimali nura, kadhalika na kusotoni mwangu unipe nuru vile vile, wa fawqi nura, na juu yangu ni ruzuku unipe nuru, wa tahti nura, kadhalika na chini vile vile unipe nuru. Allahumma a'tini nura, ewe Mola wangu nakuomba uweze kunipa nuru. Hadha dua warada fi duaihi sallallahu alayhi wasallam fi qiyam al-layl. Dua hii ndugu zangu Waislamu ni moja kati ya dua ambazo zilizopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alizokuwa Mtume akiziomba pindi ambapo alipokuwa akitekeleza ibada yake ya kisimamo kile cha usiku, kama alivyopokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, kadhalika na Imamu Muslim katika sahihi yake, katika hadithi ambayo alipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama alivyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma pindi ambapo alipolala Kwa shangazi yake ambaye ni Maimuna mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ibn Abbas akawa ni mwenye kutusimulia maneno haya kwamba aliyasikia kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika vile vile katika hadithi ambayo alipokea Imamu Muslim katika maneno yake, annahu daa bihadha ad-du'a, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliomba dua hii fi khurujihi ila salati subhi tilka al-laila, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliomba dua hii pindi ambapo alipotoka asubuhi kwenda kuswali sala yake ya alfajiri. Hivyo ni katika sunna mtu pindi ambapo anapotoka nyumbani kwake, hasa wakati wa swala, ikiwa ni alfajiri au swala zingine zilizosalia, ayaombe maneno haya ama atamke kuiomba dua hii. Ni miongoni katika yale ambayo aliyokuwa akitekeleza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad ijtamaa fi sahihi Muslim 12 kalima, na katika sahihi Muslim yamekusanyika maneno 12 ambayo yameibeba dua hii kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiomba. Alikuwa akisema Mtume, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa min bayni yadayya nura wa min khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'zim li nura. Haya ndiyo maneno ambayo ama ndiyo dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akiomba pindi ambapo anapoelekea au kuja msikitini kwa minajili ya kuitekeleza ibada yake. Fadhalika yusannu, hivyo basi ni sunna kwa mtu kufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuyatekeleza haya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad wasafa Allahu kitabahu biannahu nur, na Allah subhanahu wa ta'ala amesifia kitabu chake akaelezea kwamba kitabu hicho ni nuru. Faqal wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Aya hii yatubainishia na kutuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama atubainishia na kutuonyesha kwamba kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasifiwa na Allah kwamba vile vile naye ni nuru kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani ya kwamba ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Haya ni maneno ya Allah atubainishia kutuonyesha kwamba hata mtume wake vile vile ni nuru kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na nuru hii ambayo Allah kasifia kwayo, ambayo ni nuru ya kitabu chake Qur'an, kadhalika na mtume wake, ni nuru alhidayati wat-tawfiq, ni nuru ambayo yenye kumuongoza mtu, kadhalika na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo hii ambayo Allah akaita kwamba ni nuru. Walmuslim yad'u bihadha ad-du'a, na muislam atakiwa kuomba dua hii daima, liyadhfara binuri alhidayati fi qalbihi wa hawasihi wa fima yuhitu bihi. Kwa muislamu naye atakiwa daima kushikamana na dua hii, kujiambatanisha daima na dua hii ili aweze kuipata nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala, aipate uongofu wake Allah subhanahu wa ta'ala moyoni mwake na kwa viungo vyake vyote ambavyo vilivyosalia. Ndugu zangu Waislam, anaendelea anasema, yaqulu almuallif rahimahullah, katika adabu vile vile anasema, fa idha dakhala almasjida istahabba lahu an yuqaddima rijlahu alyumna wa yaqul bismillah a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa bisultanihi alqadim min ash-shaytani ar-rajim Allahumma salli ala Muhammadin Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Anasema mwandishi akitubainishia, akiendelea kutueleza na kutuonyesha ni zipi adabu za Muislamu anatakiwa kushikamana nazo, ima mwenendo upi wa Mtume na mafunzo yake alivyotufunza kwa yule ambaye anayekuja kutekeleza ibada ya swala. Anasema fa idha dakhala almasjid, baada ya mtu kufika akawa ni mwenye kuingia msikitini, istuhibba lahu au istahabba lahu, inapendeza kwake an yuqaddima rijlahu alyumna, au tangulize mguu wake wa kulia, wa yaqul, na aseme bismillah, ayatamke maneno haya, yani aitamke dua hii pindi ambapo anapoingia ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutanguliza mguu wa kulia pindi ambapo mtu anapoingia msikitini ni binaa ala qaidati ash-shar' almustamirra, kwamba sheria yetu hii tukufu imekuja kutuelimisha daima na kutuhimiza daima na kutuonyesha kwamba ninapendeza zaidi albadaatu bilyamini fi kulli ma kana min babi takrimi wa tazyin, kwamba yapendeza na ilikuwa ni sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutanguliza mguu wake ama mkono wake wa kulia ama upande wake wa kulia pindi ambapo atakapokuwa anayaendea mambo ambayo yaliyokuwa mazuri, vile vile mambo ambayo yenye ukarimu ndani yake, kukirimiana au takrimu ndani yake. Wama kana bididdihima, na yaliyokuwa kinyume na haya ambayo si yenye kupendeza au sio mimbabi takrim, sio katika njia ya kukirimiana, basi as-sunna ni mtu yeye kutanguliza mkono wake wa nini, wa kusoto, kama ilivyothibiti katika hadithi ambayo alipokea Imamu al-Bukhari kadhalika na Imamu Muslim kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yu'jibuhu at-tayammunu, hupendezwa zaidi sana na nini, na kutumia mkono wake wa kulia ima upande wake wa kulia, fi tanaulihi, sawa ni mkono au mguu wake, anapovaa viatu vyake huanza na kuvaa kwa kuanzia mguu wake wa kulia. Na hii ndiyo sunna. As-sunna kwa mtu ambaye anayevaa viatu aanze kuvaa kwa mguu wake wa kulia. Watarajuli, kadhalika vile vile sunna mtu atakapokuwa ni mwenye kutana nywele zake, mwenye kuchanua nywele zake, aanzie upande wake wa nini, wa kulia. Watuhuri, kadhalika na vile vile ni sunna kwa mtu anaposhika udhu kuanzia mkono wake ima upande wake wa kulia. Kisha anasema mama Aisha ya kwamba wa fi sha'nihi kullihi, na katika kila jambo lote ambalo lenye kupendeza, ambalo sheria imelitukuza na ikalikarimu, ikalipa nafasi, ikaipa heshima, basi jambo hilo sheria na Mtume sunna alikuwa akitanguliza upande wake wa kulia. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim kadhalika na Imamu Bukhari, Allah awarehemu. Na kadhalika katika Mustadrak ya Al-Hakim anasema kwamba an Anas radhiyallahu anhu annahu kana yaqul, kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe juu yake, alikuwa ni mwenye kusema, anasemaje? Minas sunnati, katika sunna, idha dakhala almasjid, pindi ambapo mtu atakapoingia msikitini, an tabdaa birijlika alyumna. As-sunna, mtu atakapoingia msikitini atangulize mguu wake wa kulia. Wa idha kharajat au wa idha kharajta, na pindi ambapo utakapotoka, an tabdaa birijlika alyusra, ni mtu kutanguliza mguu wake upi? Mguu wa kusoto. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, hii ndiyo sunna na hizi ndizo adabu za mtu ambaye anayekuja msikitini au anayekwenda kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqdimu ar-rijlu al-yumna inda dukhuli al-masjid, na mtu kutanguliza mguu wake wa kulia Pindi ambapo anapoingia msikitini, wa ta'khiruha inda al-khuruj, na mtu kuchelewesha, yani kutanguliza mguu wake wa kusoto, yani pindi ambapo anapotoka msikitini, fihi kathratu nasibuha fil masjid, ni mtu hili analitekeleza kwa kuwa ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala panapatikana kheri zilizokuwa nyingi kabisa. Liannaha awwalu ma yadkhulu fihi wa akhiru ma yakhruju minhu, kwa kuwa jambo la kwanza mtu anaanzia kuingia kwa msikitini, anaanzia mguu wake, na jambo la kwanza, jambo la mwisho ambalo mtu analotoka kwalo kwa kutanguliza kutoka msikitini, hutanguliza nini? Mguu wake. Kwa hiyo anasema mwandishi akitufunza katika adab za mtu kuelekea kunako ibada yake, anapoingia msikitini ni kutanguliza mguu wake wa kulia, kisha aseme na atamke dua hii: bismillahi a'udhu billahi wa biwajhihi alkarim wa bisultanihi alqadim min ash-shaytani rrajim. Haya maneno na ambayo yameelekea kusema dua kwa urefu ni maneno ambayo ama dua hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyopokea Muslim fi sahihihi an Abi Humaidi ibn Abi kwa kutoka kwa Abi Humaidi, radhi za Allah ziwe juu yake, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume wa Allah rehma za Allah ziwe juu yake ya kwamba idha dakhala ahadukumul masjida, pindi ambapo atakapoingia mmoja wenu msikitini, falyaqul, basi aseme Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ewe Mola wangu nifungulie abwaba rahmatika, milango ya rehma zako. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ndiyo dua ya mtu pindi ambapo atakapoingia. Kadhalika Mtume anasema wa idha kharaja, na atakapotoka mmoja wenu msikitini asemeje? Allahumma inni as'aluka min fadlika, ewe Mola wangu na kuomba katika fadhila zako. Na zipo dua zingine ambazo zimethibiti, zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallama. Miongoni katika hizo ni ile ambayo ameelezea kwayo Abu Daud katika sunani yake, kadhalika na biisnadin hasani an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alisema annahu kana idha dakhala almasjid, kwamba imethibiti kwa Mtume alipokuwa ni mwenye kuingia msikitini, qala, Mtume anasemaje? A'udhu billahi alazimi wa biwajhihi alkarimi wa sultanihi alqadimi min ash-shaytani ar-rajim. Haya ndiyo maneno ama katika dua zingine ambazo alizokuwa Mtume sallama akiingia. Falidhalika mwandishi wa kitabu ama muallifu wa kitabu akakusanya hizi dua zote kwa pamoja, pili ambapo mtu atakapotaka kuingia asemeje? Aanze kwa kusema bismillah, yani atangulize mguu wake wa kulia kisha aseme bismillah, a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa bisultanihi alqadim min ash-shaytani rrajim. Hii ndio katika sunna Mtume alivyotufunza ama alivyokuwa akitekeleza, na ndivyo ambavyo wanazuoni walivyotuelekeza sawa na hadithi ya utofauti wa maneno ama nyiradi au dua tofauti alizokuwa akiomba kwazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aseme hilo mwenye kuingia msikitini, kisha baada ya kutamka hayo afatishe kusema Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma ighfir li au Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Hayo ndiyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama dalili ya kubainisha kwamba ni sunna mtu kutamka ama kusema bismillah kabla ya mtu kuingia msikitini, hili limethibiti kama ilivyopokelewa, kad jaat inda Ibn Sunni, imepokelewa katika moja ya vitabu maarufu, kitabu ambacho kinaitwa Amalul Yawmi wal Laila, kilichoandikwa na mwanazuoni huyu ambaye anaitwa Ibn Sunni. Anasema kwamba an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe juu yake, inda Ismail al-Qadhi fi fadli salati ala nabi. Yani huyu Ismail ibn al-Qadhi anayo hadithi ameipokea katika kubainisha na kuzungumzia ubora wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa Fatima radhiyallahu anha. Kadhalika katika Sunani Tirmidhi imepokelewa Dhakara salatu wassalamu duna tasmiya, akataja kumsalia Mtume Imamu Tirmidhi katika sahihi yake au katika jamii ya kwake, akataja dua hii kwamba ni sunna mtu kuanza kumsalia Mtume, lakini hakuweza kutaja hili la kutamka neno bismillah. Almuhim, haya yote ukikusanya hadithi yatabayanu min majmui hadhihi alahadith, kwamba mkusanyiko wa hadithi zote zinatubainishia kwamba ni sunna au inda dukhuli almasjid, pindi ambapo mtu atakapoingia msikitini afanyeje? Aanze kwa kusema bismillah, Allahumma salli wa sallim ala rasulillah, a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Haya ndio ambayo wanazuoni wakatueleza sawa na kukusanya kwa hadithi tofauti zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Falidhalika katika hadithi tuliyosoma mwandishi wa kitabu hapo akatuambia kwamba vile vile atamke mwenye kuingia msikitini au katika adabu asome maneno yao au muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Lakini dalili ya kuonesha kwamba ni mtu kwamba kuna dalili ya kubainisha haya, yani dua mtu kuomba kabla kuingia msikitini, akasema kwamba Allahumma ighfirli. Ama hili wakasema wanazuoni ya kwamba faqad jaa inda at-Tirmidhi fi al-hadith al-mushar ilayhi qariba wa isnaduhu dha'if fahiya ghairu thabita, kwamba hili jambo limekuja katika hadithi iliyopokelewa katika kitabu cha Imamu Tirmidhi, lakini hadithi hii sio hadithi ambayo iliyokuwa sahihi. Sheikh ambaye ni Sheikhul Islami fi zamanina rahimahullahu ta'ala, ambaye ni Sheikh Ibn Baz, katika kitabu chake ambacho alichoandika kuhusiana na masala ya ibada ya kutekeleza ibada ya umra na ibada ya hija, akayaandika na kukusanya mwelekezo upi ambao Muislamu anatakiwa kuufuata katika kutekeleza ima katika kusoma dua hizi. Akasemaje? Fa idha wasala ila almasjidi, pindi ambapo fa idha wasala ila almasjid alharam, pindi ambapo mtu atakapokuja kuitekeleza ibada yake ya umra au ibada yake ya hija, akafika kunako msikiti wake Allah subhanahu masjid alharam, msikiti ule wa Makka, sanna lahu taqdimu rijlahu alyumna, ni sunna kwake mtu kutanguliza mguu wake wa nini, wa kulia, kisha yaseme wa yaqul, na aseme bismillah, kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hivyo amtakie sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha endelee kusema a'udhu billahi alazim, ninajilinda kwake Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa mkubwa kabisa, wa biwajhihi alkarim, vile vile najilinda kwake kwa utukufu wake na kwa ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa sultanihi alqadim, ai najilinda vile vile kwa nguvu zake na kwa kudra zake ambazo alabadi addaim, ambazo hizi kudra zake ni za milele, ni za kudumu, minashaitani rajim, kutokamana na shaitani ambaye aliyelaaniwa. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Haya ndiyo maneno ama hii ndiyo dua ambayo ni sunna kwa mtu ambaye anaingia msikitini atangulize kuweza kuitekeleza. Labda pengine mtu akajiuliza suala, kwa nini dua hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, au kwa nini twaelimishwa kwa kuambiwa kwamba tumuombe Allah, Allahumma inni as'alu, Allahumma aftah li abwaba rahmatika, amuombe Allah amfungulie milango ya rehma zake pindi ambapo anapoingia msikitini na pindi ambapo anapotoka. Na kwa nini amuombe Mwenyezi Mungu, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka min fadlika, na kuomba Mola wangu katika fadhila zako. Kwa nini hili? Na hali ya kwamba msikitini kuna fadhila, kuna kheri. Kwa nini hili au lisiwepo lile? Au kwa nini asitangulize kwa kusema haya kabla ya yale? Wakaeleza kwa wale wanazuoni wakasema kwamba wanasaba inda dukhuli almasjidi suali llahi arrahma liannahu inma jaa ilayhi yarju rahmatallahi wa thawabihi wa jazaihi, kwamba ikawa kwamba ni munasib, kwamba inaandana sawasawa mtu kumwomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake pindi ambapo anapokuja wapi?
Anapokuja ndani ya ibada yake Allah au nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anachokitafuta katika ibada hizi ni kipi? Rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ikawaendana sawasawa sambamba mtu kumuomba Mola wake pindi ambapo anapotoka msikitini kwa kumuomba katika fadhila zake, li'annahu bikhurujihi minhu yarju fadla Allahi wa rizqihi, kwa kuwa mtu anapotoka msikitini hutaraji na kutafuta fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika surati al-Jum'a, Allah akitueleza na akitubainishia asema kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah anasema aya kufata, fa idha qudiyatis salatu fantashiru, fa idha qudiyatis salati fantashiru, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hivyo ndivyo Allah akatueleza kutubainishia kwamba mtu unapotoka msikitini waenda kutafuta katika riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala, katika fadhila zake na katika mazuri yake. Hivyo ikawa ni bora zaidi na inaendana sambamba na mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku katika fadhila zake anapotoka katika nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea mwandishi wa kitabu anatuambia, wa idha dakhala almasjid, na pindi ambapo mtu anapoingia msikitini. Yani tayari tumezisoma adabu kuanzia mtu anapotoka nyumbani, zipi adabu ambazo anatakiwa kujipamba kwazo. Tunakuja hadi tumefikia kuna kwa adabu ambazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo pindi ambapo anapofika wapi? Anapofika kabla ya kuingia msikitini mlangoni, afanye nini? Aombe dua ile ambayo ni sunna aliyotuelimisha kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, baada ya kuisha kuingia msikitini, ni ipi ama ni yapi mafunzo ambayo Mtume katufunza? Upi mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Anasema kwamba mwandishi wa kitabu, yaqulu almuallif rahimahullah, wa idha dakhala almasjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn liqawlihi sallallahu alayhi wasallam. Atakapoingia mtu msikitini, baada ya kuisha ingia msikitini, basi asiketi au asikai isipokuwa baada ya kuisha kuswali rakaa mbili. Asikai msikitini ila baada ya kwa nini? Baada ya kuisha kuswali rakaa mbili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa maneno yake Mtume sallam aliposema kwamba idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlisu hatta yusalli rak'ataini. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba atakapoingia mmoja wenu msikitini basi asikai ila baada ya kuisha kuswali rakaa mbili. Hadithi hii ndugu zangu Waislam ni hadithi ambayo inayo mafungamano ya mafunzo ambayo ni muhimu hasatan wanaoelezea kwa wanazuoni katika ilmu ya usul al-fiqh. Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunaisoma hadithi kwanza kisha tambue mafuhumu ya hii hadithi. Mtume anasema atakapoingia mmoja wenu msikitini asikai ila atakapofanya nini? Atakaposali rakaa mbili. Tayib. Hadithi hii mafuhumu yake ni ipi? Mafuhumu yake hata yusalli rak'atayn. Mtume aliposema kwamba hata yusalli rak'atayn, hadi asali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili Mtume akazungumzia, hakuleta kiashirio cha kuonyesha ya kwamba hizi rakaa mbili ni maarifa, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam akazileta pasina kuwepo kiashirio cha kuarifisha kuonesha kwamba ni rakaa kadhaa au ni rakaa za aina kadhaa. La, bali zikaja hizi rakaa ni nakira, hazina kiashirio chochote cha kubainisha ya kwamba hizi rakaa zinakusudiwa ni rakaa kadhaa za kitu kadhaa. Falidhalika wakasema wanazuoni katika ilmu ya usulul fiqh, wakaleta msingi ambao ni msingi unaotupa mafunzo muhimu namna gani ya kuyafahamu haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasemaje wanazuoni? Wanasema an-nakira fi siyaq al-ithbati tufidu umum al-itlaq au tufidu umum al-awsaf au itlaq al-awsaf. Haya ndio maneno wakaeleza kwa wanazuoni. An-nakira, pindi ambapo neno linapokuja Si la kuarifisha kitu fulani ama la kuarifisha mtu fulani, likaja hili jambo ama hili neno ni nakira, yani lipo hivyo, hazina uarifisho wowote wa mtu fulani wa kitu fulani. Hili endapo litaambatana na jambo ambalo sheria ikaliweka kwamba ikatutaka kuweza kulitekeleza, basi hili linatubainishia ya kwamba ni umumul awsaf, la kusanya jambo lote ambalo litakalokuwa na sifa ya jambo kama hilo. Sawa. An-nakira fi siyaq al-ithbat yufidu madha? Yufidu itlaq al-awsaf. Endapo kwamba neno litakuja ni nakira ambalo halina kiashirio cha kuashiria kwamba kuarifisha jambo lolote, wanazuoni wanasema ya kwamba hili jambo likaja ima likaambatana na jambo ambalo sheria imetutaka kuweza kulitekeleza, basi hili amrisho la sheria kututaka kuweza kutekeleza, takalochukulia hukumu yake ni ipi? Hukumu yake ni kwamba litaambatana na kila jambo ambalo litakuwa na sifa ya kile kitu ambacho sheria iliyotaka kufanya nini kuweza kutekeleza. Wa amma nakira fi siyaqi nafi, sawa. Ama nakira ikija kwamba jambo likaja kwamba halina kiashirio cha kuweza kuarifisha, basi hili lina hukumu yake nyingine katika ilmu ambayo wameeleza na kubainisha kwayo wanawazuoni kahilo. Tayib, baada ya kuyafahamu haya maneno, faida gani tunaipata? Tunarejea katika hadithi ambayo Mtume anasema kwamba fala yajlisu ahadukum almasjida hatta yusalli, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Mtume anasema kwamba asikai mmoja wenu hadi asali rakaa mbili. Tayib, hapa wa binaa ala dhalik wakasema wanazuoni ya kwamba fakullu salatin yusalliha almar'u idha dakhala almasjid tughnihi an hataini rak'atayn. Hizi rakaa mbili ambazo ni maarufu tunafahamu ya kwamba ni rakaa ambazo zinaitwa tahiyatul masjid, yani zile rakaa za kuamkia, yani tahiyatul maamkizi ya msikiti. Sawa, hizi rakaa mbili endapo mtu atakuja hapa msikitini akakuta mathalan wanaswali rakaa au akaingia msikitini wanaswali magharibi, swali linakuja, je, ni lazima kwake kwanza asali? Mtume atuambia kwamba atakapoingia msikitini asikai mmoja wenu hadi asali nini? Asali rakaa mbili. Sawa. Tayib, hili ni Mtume anatuelesha kwamba hili ni hukumu kaiweka. Je, endapo atakuja msikitini akakuta wanaswali magharibi, je, ni lazima kwanza aanze kuswali zile rakaa mbili au atatoshelezwa na hii swala ya magharibi anayoswali? Wanazuoni wakajibu wakasema ya kwamba tughnihi an hataini rak'atayn. Akaja msikitini akakuta watu wanaswali swala magharibi, swala ishai au pako rakaa zile mbili ya nini, basi hizi rakaa mbili zamtosheleza kwa yeye kuanza kuswali zile rakaa za nini, za tahiyatu almasjid. Na hapa ipo kaida ambayo wanawazuoni ambao wanaelezea hasatan katika masala ya ibada, ambao wanasema kwamba ni qaidatu tadakhul alibadat, kuingiliana kwa ibada, kwamba kuna ibada ambazo zinaweza zikaingiliana na mtu ataupata ujira wa ibada zote mbili. Mathalan, katika sunna, mtu baada ya kuisha kutawadha ni sunna kwake kuswali raka ngapi? Mbili. Na hii ni katika sunna ambazo yatahawana alayhi kathiru minan nas, yatahawana alayha kathiru minan nas, watu wengi wanaipuuzia sunna kama hii. Mtu kusali rakaa mbili wakati afanya nini? Anamaliza kutawadha, ni katika sunna. Tayib, mtu akamaliza kutawadha anaingia msikitini. Je, swali linakuja, anatakiwa kuweza kuswali rakaa mbili kwanza zile za kumaliza kutawadha, au aanze kwanza kuswali rakaa mbili zile ambazo ni tahiyatul masjid? Wanazuoni wakaeleza katika hayo, wakasema kwamba zipo ibada ambazo zinaingiliana, sawa. Akasali zile rakaa mbili ambazo akaja kasali ikawa ni tahiyatul masjid na ikamtosheleza na akapata thawabu biidhnillahi taala. Kwa nini? Kwa yeye kwa ile rakaa mbili ambazo angezisali zingine ambazo ni za baada ya kutawadha. Hivyo hivyo mathalan amekuja mtu kuswali sala alfajiri, as-sunna mina, yani sunna zipo rakaa mbili mtu ambazo anatakiwa kuziswali kabla sala nini ya alfajiri, sawa. Na hii ni katika sunna ambazo Mtume sallam alikuwa haachi.
Sawa akiwa katika safari wala akiwa haimo ndani ya safari, alikuwa akizitekeleza daima. Taib, amekuja mtu kuswali alfajiri, anaingia msikitini. Je, ni lazima kwanza aanze kuswali rakaa mbili zile ambazo ni za yani tahiyatul masjid za kuamkia msikiti, au asali zile rakaa mbili ambazo ni za alfajiri ambazo zinamtosheleza tu, na inapo akisali hizi mbili zitamtosheleza kuliko zile za mwanzo? Wanazuoni wakajibu wakasema kwamba zile rakaa mbili ambayo ni rakaatai alfajri zile zinamtosheleza kuliko kuswali tena zile rakaa mbili zile za nini, za tahiyatul masjid, na ujira ataupata mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ya Qatada inatuelimisha na anasema kwamba ni mtu kuweza kuswali hizi rakaa mbili, lakini anakuja masala mengine ambayo yenye utofauti baina ya wanazuoni. Tayib, nimeingia msikitini baada ya sala ya alasiri, baada ya kusali nini? Sala ya alasiri kabla jua halijazama, au nimeingia baada msikitini baada ya jua kwa nini kuchomoza alfajiri, sawa. Je, natakiwa kuweza kuswali hizi rakaa mbili au sitaki kuweza kuziswali? Haya ni masala ambayo wametofautiana kwa wanazuoni, ambayo wakaeleza wakasema kwamba ni katika awqatu nahi almashhur, katika masala yani wanawazuoni inda alhanabila, na wengine wakasema kwamba haijuzu mtu kuswali katika wakati ambao sheria imekataza kwao mtu kuweza kuswali. Lakini kauli ambayo baadhi yao wanajibu wakasema, na miongoni mwao Sheikh Ibn Baz akasema kwamba haina tatizo, mtu anaweza kaswali katika nyakati kama hizo. Almuhim ni masala ambayo yana utofauti kwa wanazuoni na hakuna yani kuweza kubebelea kauli moja na kuweza kwa nini kumlaumu mwenzie. Falidhalika akasema Sheikh yani Al-Abbadi hafidhahu Allah wa ra'ahu ya kwamba waman tarajjaha indahu ahadu alqawlaini akhadha bihi, endapo masala haya mtu kamuuliza Sheikh akakuuliza au kamuuliza Sheikh, je, naweza nikaswali swala ya sunna katika wakati ambao sheria imekataza kwao, yani awqatu nahi, au wakati ambao yani mtu haijuzu kuweza kuswali kwao, sheria ikaeleza kwayo. Wakasema kwamba wanazuoni, shekhe huyu anasema, mwanazuoni huyu kwamba ni kauli mbili za wanazuoni, wamoja wakasema hapana na wengine wakasema ndio unaweza ukasali. Falidhalika unaweza katika hali kama hii binaa, yani sawa na uzito wa kauli na nini na kufuata dalili, yule ambaye akamuuliza shekh, shekh akamjibia akasema kwamba ndio unaweza ukasali, basi hakuna tatizo, mtu anaweza ukasali. Falamru fi dhalika wasi', hili jambo hakuna ndani yake kugombezana wala kuwepo kwa ukali baina ya kauli za wanazuoni. Ni jambo ambalo sheria imeliweka kwamba liko pana zaidi. Tayib, katika sunna anaendelea anasema, yaqulu rahimahullah, wayashtaghilu bidhikrillah. Tayari baada ya mtu kushafanya nini? Kuingia msikitini. Baada ya kuingia msikitini, jambo afanye ni baada ya kuswali rakaa mbili, yashtaghilu bidhikrillah, ashughulike katika wakati huyo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au yaskuta, au akae kimya. Sawa, au akae kimya. Wala yakhudu fi hadithi dunya, wala asiwe mwenye kufanya nini? Mwenye kushughulishwa na hadithi na mazungumzo ya kidunia. Fama dama kadhalika fahuwa fi salah, yule ambaye atakayekuwa msikitini amekaa, yani baada ya kuswali rakaa mbili anasubiria swala ikimiwa aweze kuswali, huyu anahesabiwa kwamba yumo ndani ya swala. Walmalaikatu tastaghfiru lahu, na malaika hawa sawa, na malaika hawa wanaendelea kumwombea dua, malaika wa Allah wanaendelea kumwombea dua, ma lam yu'dhi, au medama kwamba mtu huyu hatokuwa ni mwenye kumuudhi yoyote, yani ma lam yu'dhi ahadan minan nasi biqawlihi au fi'lihi, medama atakuwa msikitini pasina kumuudhi yoyote kwa maneno yake wala kwa kitendo chake. Hivyo Muislamu anatakiwa kuwa na adabu iliyokuwa njema msikitini. Unakaa sehemu moja kwa kuzungumza maneno mazuri. Lilasafi shadid, wengine tunapiga ligala kuzungumzia masala ya mpira msikitini. Haya ni katika masikitiko na ni mambo ambayo yako kinyume na adabu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika la budda nu'azzim, la budda Kuweza kuadhimisha na kuheshimisha nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah, Allah akasema kwamba hizi ni nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fi buyutin, Allah sadani ya kwamba katika nyumba ambazo adhina, alizotoa hizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an turfa fiha ismu wa yudhkara, an turfa, kuweza kuinuliwa utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yudhkara fiha ismu, na utaje atajwe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawasifu ya kwamba ndani ya nyumba zake fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu, ndani ya nyumba zake Allah wapo wale ambao wanaopenda kwa nini kujitaharisha. Balidhalika, ndugu zangu Waislam, hivi ndivyo ambavyo ilivyothibiti katika sunna Mtume sallama kwamba yule ambaye atakayekaa msikitini akawa katika utajo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwepo kwa mazungumzo mengine, maneno ya kidunia, biashara msikitini, hadha haram la yajuz, katika mambo yamekatazwa kisheria, na Mtume akatukataza akatuonya watu kuuza na kuuzisha ndani ya majumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu tunafanya miamala tofauti ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ni katika mambo ambayo yaliyokatazwa, miamala ya kibiashara ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, tumeonywa na tumekataza kwalo. Kadhalika watu kushughulishwa na maneno ya kidunia, anakaa mtu na mwenzio wanapiga story baada ya magharibi hadi isha, wanapiga story mambo ya kidunia. Haya ni katika makatazo. Falidhalika tuadhimishe nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, tukae tukiwa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanazuoni wakasema kwamba dhikru anwa, kumtaja Allah kumegawanyika katika aina nyingi. Miongoni katika dhikri ya sala ni kuswali. Unaweza ukaswali sala za sunna tofauti ukiwa ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika dhikri vile vile dua, hata dua ni miongoni katika dhikri za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma Qur'ani vile vile sawa. Wa inna dhikra ashmal lakin idha utliqa ahaduhuma fi muqabil al-akhar khassahu. Na unapotaja sheria inapoeleza ama katika mafunzo pindi ambapo sasa kwamba adhikri inapotajwa hukusanya mambo yote ambayo yanayoambatana, lakini pindi ambapo inapowekwa mahsus basi hukumu yake itaendana sawa na jambo hilo fanini ililohusishwa kwalo. Lakini imekuja katika dalili nyingi za kubainisha kusema kwamba Mtume, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu mimma u'ti as-sailin. Katika hadithi ya Mtume sallam ambayo ameipokea Abi Sa'id anasema kwamba atakayeshughulishwa na utajo wangu sawa kuliko kuniomba, basi nitampa yale ambayo wanaofanya nini, wanaoniomba kwayo wenye kuomba. Walidhalika ukiwa unasoma Qur'ani, hii ni dhikri, ni utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukasoma Qur'ani na yule akakaa naomba pale, Allah subhanahu wa ta'ala hukupa sawa sawa na yale ambayo wenye kuomba, kwa kuwa uko katika nini, katika utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika hili ni katika jambo hili ambalo tutatakiwa tutanabai sana. Anasema hapa mwandishi wa kitabu kwamba wal malaikatu tastaghfiru lahu, na malaika wanamuombea msamaha, wanamuombea msamaha huyo mtu ambaye anayekaa na mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yu'dhi au yahduthu au yuhadithu. Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama ilivyopokelewa kwamba malaika wanaendelea kumwombea dua mtu kama huyo, wanasemaje? Allahumma salli alayhi, ewe Mola msalie mtu huyu. Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu mtu huyu. Wala yazalu ahadukum fi salati man intadhara salah. Mtume anasema kwamba mmoja wenu atadumu kuwa katika sala medama atakuwa ni mwenye nini? Ni mwenye kusubiria sala. Kwa sharti hizi mbili malaika wanamwombea dua. Sharti ya kwanza, endapo kwamba atakuwa si mwenye kumuudhi mtu, sawa kwa maneno yake au kwa matendo yake. Jambo la pili, medama kwamba atakuwa bado hajategeukiwa na udhu wake, yani bado akiwa katika udhu kisawasawa, hajashikwa na hadathi aina yote, sawa ni kubwa au ni ndogo. Wengine wafasiri wakafasiri kwamba medama kwamba hajaleta bid'a, hajaleta nini, uzushi wa aina yote. Anaweza akakaa mtu msikitini anasubiria sala, lakini yupo hapa msikitini ana dhikri zake za bid'a, zikri zake za bid'a. Huyu mtu hapati chochote katika uombezi au katika kumwombea malaika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuisha kubainisha mwandishi wa kitabu Baada ya kuisha kubainisha mwandishi wa kitabu yani adabu za Muislam au za muumini ambao atakiwa kushikamana nazo pindi ambapo anapotoka nyumbani kuja kwenye swala, Hadi kuingia msikitini, na tayari sasa ameingia msikitini na kwa minajili ya kuweza kusubiria swala. Nasaba dhalika fabadaa bidhikri sifati sala, akaanza kuzungumzia namna gani ya kuweza kuswali au ni adabu zipi ambazo Muislamu mwenye kuswali atakiwa kuweza kushikamana nazo. Kwa hiyo taendeleza adabu hizi baada ya adhana. Ndio umefika mpaka dakika ngapi? Anaendelea mwandishi wa kitabu akizungumzia babu sifatu swala, akaleta mlango mwingine ambao unazungumzia kuhusiana na namna ya kuswali. Ama mlango huyu yani anaokusudia hapa, anakusudia kaifiyatu adaiha, namna gani mtu anaweza kaitekeleza swala, namna gani mtu anaweza kaitekeleza hiyo swala, ataswali vipi Muislamu, nguzo za swala ni zipi, lazima mtu azitambue. Wajibatu vile vile wajibati wa swala ni upi, mustahabatu vile vile anayopendeza ndani ya sala. Lilasafi shadid, leo katika zama zetu wengi tunasali, lakini ni mmoja kati ya wanaoswali anayetambua na kufahamu, je, nguzo za swala ni zipi, yapi ambayo kwangu mimi ni lazima kuweza kuyatekeleza ndani ya swala, zipi sharti ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo, ama sharti za swala. Ni mmoja kwa mia ambao wanaoswali, na haya ni mambo ambayo yaliyokuwa muhimu. Kwa sababu gani? Kwa kuwa swala ya Muislamu ndiyo jambo ambalo Allah ataanza kumhesabia kwalo siku ya Kiyama. Swala ikiwa sawa, basi na mengine yote yatakuwa swala, yatakuwa sawa sawa. Swala ikiwa tofauti, ikiwa kinyume, ikawa haijatengamaa sawa sawa, vile vile mambo yake yote hayawezi kufanya nini, yakatengamaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatubainishia katika maneno yake aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Yani tufuate mwenendo wa Mtume sallam. Tambua ni nguzo zipi za sala kuweza kuzifuata, tambua ni upi wajibu wa sala uweze kutekeleza, ni zipi sunna ambazo Mtume alizifunza kwazo, au mwenendo wake ni upi katika swala uweze kutekeleza kwalo. Anasema mwandishi wa kitabu ya kwamba yustahabu, kwamba inapendeza, an yaquma ilaiha inda qawli almuadhdhini, kwamba inapendeza pindi ambapo aliyekuwa msikitini, yani tushazungumzia masala kutoka nyumbani kuja msikitini, tayari sasa Muislamu amefika msikitini. Tayib, ni kipi ambacho Muislamu anatakiwa kuweza kukitekeleza? Jambo la kwanza anasema yustahabu, inapendeza kwake, an yaquma ilaiha, kwamba mtu asimame kwa minajili ya kuswali, inda qawli almuadhdhini, pindi ambapo atakapomsikia muadhini anaposema qad qamati salah, qad qamati salah, pindi ambapo muadhini atakaposema anakimu swala asema qad qamati salah, ndipo mtu asimame kwa minajili ya kuitekeleza ibada yake. In kana al-imamu fil masjidi wa illa idha raahu, pindi ambapo ikiwa kwamba imamu atakuwa msikitini, wa illa pindi ambapo atakapomuona imamu. Haya maneno yana maana gani? Maana yake ni hii: ni ipi sunna kwa mtu anapokuwa msikitini? Sote tu hapa msikitini, sawa, imeadhiniwa adhana tayari, imeshatolewa adhana, imefika wakati wa kukimiwa kwa swala, anakuja muadhini anakimu swala hadi pasa hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Swali linakuja, aliyekaa msikitini ni lini au ni vipi au ni sunna ipi ni sunna kwake, lini atasimama kwa minajili ya kuanza kuitekeleza ibada yake ya swala? Mwandishi wa kitabu hapa anatueleza ya kwamba as-sunna ni mtu kusimama pindi ambapo atakapomsikia nani? Atakapomsikia nani? Muadhini anasemaje? Qad qamati sala. Ndipo mtu anatakiwa asimame kwa minajili ya kusimama kisawasawa kwenye swafa ili kutekeleza ibada yake. Kauli hii, ndugu zangu Waislam, ni kauli miongoni katika kauli za wanazuoni, ni kauli miongoni katika nini? Katika kauli za wanazuoni. Na hapa lazima tubainishe, tutofautishe baina ya hali mbili. Mwenye kuwa hapa msikitini anaweza akawa hapa msikitini anamuona imamu mbele ya macho yake. Mathalan, yupo hapa Muislamu, Sheikh Ali yuko hapa, ndio imamu wetu ratibu hapa msikitini mwenye kutusalisha daima, kila siku anasalisha. Muadhini naye tayari fani amesemaje? Qad qamati salah.
Tayari kisha kimswala. Je, mimi nitasimama lini? Mimi kama maamuma ambaye nimekuja kuswali nitasimama lini? Nitasimama pindi ambapo muadhini atakaposema qad qamati sala, na nitakapokuwa namuona imamu mbele ya macho yangu. Imeeleweka hali ya kwanza? Muadhini atakaposema qad qamati sala na imamu namuona mbele ya macho yangu, ndiyo natakiwa nisimame, yani inda qauli almuadhin, sio baada ya kumaliza, sio baada ya muadhini kusema qad qamat sala qad qamat sala ndio tusimame, la, bali tusimame pindi ambapo muadhini anaposema qad qamat sala, yani anasema qad qamat sala na sisi tunafanya nini? Tunasimama. Hii ni kauli katika kauli za wanazuoni, na hapa hili linaendana nini na pindi ambapo utakapokuwa ni wenye kumuona imamu. Tayib, lakini lilfaida, ili iweze kueleweka sawa sawa, ili usipati kuweza kuenda huku na kule kwa kauli ambapo unaweza ukasikia mtu akauliza swali hapa msikitini, mbona tunasikia mashekhe wengine wanatuambia hivi na hivi, sawa? Mbona tunasikia kwamba wanasema kwamba tusimame baada ya muadhini au baada ya Bilali kumaliza kwa nini kukimu swala ndio tusimame kuswali, si ndio? Hii kauli miongoni tumesema kwamba hii kauli tuliyozungumza na kama tulivyotangulia katika darasa letu la mwanzo, kitabu hichi ni kitabu ambacho kama tulivyoeleza kwamba fiqh katika kuisoma iko matabaka katika vipengele tofauti ama katika matabaka tofauti. Miongoni katika hayo matabaka fiqh tunaisoma hapa ni binaa ala madhhabi al-Hanabila, sawa na madhhabi ya Imam Ahmad, sawa, au ni Hanabila. Lakini katika darasa letu tukasema kwamba endapo kwamba itahitajika kuweza kubainisha na kuleta madhehebu mengine ili watu watoke kwenye utata, watoke katika nini, katika kufanya yani kuwa na tahayur au kuweza kutaabika katika masala haya, lazima tubainishe. Falidhalika naqul, twasema ya kwamba ikhtalafa alulama ala aqwal. Haya masala ni lini mtu asimame pindi ambapo itakapokimiwa swala? Je, ni pindi ambapo Bilali atakaposema kad qamati sala, au nisimame kabla Bilali hajamaliza kukimu swala, au nisimame baada ya Bilali kumaliza kukimu swala? Kauli za wanazuoni tofauti, na kila madhehebu yana kauli yake. Kila madhehebu nini yana kauli yake, na tutakuja kubainisha kauli ambayo wanazuoni baadhi au wengi katika wanazuoni wakasema kwamba ni kauli ambayo ina wepesi ndani yake. Tunaanza na kauli ya kwanza, madhehebu ya Imamu Shafi'i wanasemaje? Wanasema kwamba mtu anatakiwa kusimama lini? Mtu anatakiwa kusimama pindi ambapo Bilali atamaliza kukimu swala. Hii ni kauli ya kwanza, inaeleweka sawa sawa. Atakiwa mtu kusimama lini? Pindi ambapo Bilali atamaliza kukimu swala. Tayib, kauli ya pili ambayo ndio tuliyosoma hapa, ambayo ni kauli ya Hanabila, Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, kwamba atasimama lini mtu? Atasimama pindi ambapo Bilali atakaposema qad qamati sala, na hali ya kwamba haya yote tunazungumzia mwanzo ni pindi ambapo mtu anamuona imamu wake. Tutafautishi, tusije tukachanganya vitu hapo. Tukingaliki tunazungumzia katika hali ya kumuona nini imamu, sawa. Hali ya tatu, kauli ya tatu katika kauli za wanazuoni ni kauli ya Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa anasema atasimama mtu lini? Atasimama pindi ambapo Bilali atakapokimu sala, anasema hayya ala sala, ndio mtu afanye nini? Asimame. Hii ni kauli ya ngapi? Ya tatu. Kauli ya mwisho ni kauli ya Imam Malik rahimahullah, na kauli hii ya mwisho ndiyo kauli ambayo wakasema wanazuoni ya kwamba iliyokuwa nyepesi na iliyokuwa kati kwa kati, sawa na dalili katika hali zote. Akasema kwamba Imam Malik alipoulizwa, wasemaje Imamu Malik kwa mtu atakapokuwa ni mwenye kuswali, atakapotaka kuswali, yani wakati wa kusimama kwa minajili ya kuswali, je, ni lini mtu atasimama? Akasema kwamba akaeleza akasema kwamba mtu kusimama kwake atasimama sawasawa na wasaa wa kwake. Yani mtu anaweza akawa labda tuchukulie mfano ni mnene mzito, sawa, anaweza takiwa asimame kabla, na yule ambaye atakuwa mwepesi anaweza akasimama baadaye. Hii yote Imam Malik akawa katikati sawa ya kauli zote.
Sawa, mtu anaweza akasimama kabla au akasimama baada yake. Hapa pote kwa nini pakaja utofauti wa wanazuoni? Huyu utofauti ukaja kwa kuwa kwamba hakuna dalili ya kubainisha kisawasawa kwamba kuna dalili imewekwa kwa minajili ya jambo kama hilo. Nadhani hilo imeeleweka kisawasawa. Kwa hiyo haya masala yote tumeeleza ndugu zangu. Mtu anaweza akasema sasa swali, je, nifate kauli ya nani? Nifate kauli ya nani? Ya Imam Malik, ya Shafi, ya nani? Majibu tunasema kwamba fi hadha al-amru wasi', ni masala ambayo medama hakuna dalili na ijtihada wote za wanazuoni, unaweza ukafata sawa sawa na lile ambalo litakuwa lepesi kwako. Lile itakuwa lepesi kwako. Sawa, utasimama baada ya kukimu swala, haina tatizo. Au utasimama pindi ambapo utamsikia anasema kad qamat sala, ukawa mwenye kusimama. Hizi zote ni katika kauli za wanani? Za wanazuoni. Tayib. Wa illa idha tunasema hii hali ya kwani pindi ambapo mtu atakapokuwa nini, atakapokuwa anamuona imamu. Na endapo imamu hayuko msikitini hajamuona, ni lini mtu anatakiwa kuweza kusimama? Mtu anatakiwa kuweza kusimama, basi atasimama pindi ambapo atakapomuona imamu wake. Umeelewa sawa sawa? Ni hali mbili. Imamu akiwa msikitini tunamuona, tusimame kadri itakavyoweza. Sawa, ni pindi ambapo Bilal atasema kad qamat sala au baada ya iqama, yote haina tatizo. Lakini endapo imamu hatumuoni, tusimame lini? Tutasimama pindi ambapo tutakapomuona imamu wetu. Falidhalika Bilal akimaliza kukimu sala, inabidi tubaki. Mwenendo sunna ni watu kubaki mahala pao wamekaa hadi pindi ambapo tutakapomuona imamu wetu. Dalili ya haya hadithi ya Mtume sallam aliyopokea Bukhari na Imamu Muslim kutoka kwa Abi Qatada, akasema kwamba idha uqimatis salatu fala taqumu hatta tarawni. Mtume asema kwamba itakapokimiwa swala, sawa, itakapokimiwa swala msisimami hadi pindi ambapo mtakaponiona, hadi pindi hapa nini, mtakaponiona. Tayib, anaendelea mwandishi wa kitabu anasema kwamba kauluhu, anasema mwandishi wa kitabu kwamba qila lilimamu Ahmad, alisema kuambiwa Imamu Ahmad, qabla at-takbiri taqulu shay'an. Sikilizeni, haya ni mafunzo muhimu sana ambayo labda watu wengi tunaweza tukaghafilika au kuto kuyatambua mafunzo haya. Imamu Ahmad aliulizwa akaambiwa kwamba qila qabla at-takbiri taqulu shay'an, je imam, kabla ya mtu kusema takbiratul ihram ile ya kwanza kufungulia swala ambayo Allahu Akbar, je kuna maneno yoyote ambayo mtu anaweza kayatamka? Yani lugha nyepesi ni kwamba baina ya kukimiwa kwa swala na mtu kusema yani kusoma takbiratul, kuleta takbiratul ihram, kuna dua yoyote ambayo mtu anatakiwa kuweza kuiomba hapa? Anasema Imamu Ahmad, qala la. Imamu Ahmad akasema hapana. Idh lam yunqalu ani nabii sallallahu alayhi wasallam wala an ahadin min ashabihi, kwa kuwa kwamba haikupokelewa ama kutoka kwa Mtume sallama wala kutoka kwa masahaba wake yeyote yule kwamba imethibiti kwamba kuna dua yoyote mtu anatakiwa kwa nini kuweza kuiomba baina ya adhana na nini na takbiratu al-ihram. Kwa maana hiyo ni kwamba annahu la laysa hunaka dhikru mashru'u qabla takbirati al-ihram, hakuna dhikri ya aina yoyote mtu anatakiwa kuweza kuiomba baina ya nini, ya takbirati al-ihram na kukimiwa kwa swala. Hapa katikati hakuna mtu anatakiwa kuweza kufanya nini, kuweza kuomba. Lakini eleweni kisawasawa haya maneno ili muweze kuzingatia kisunna. Sawa, kisunna yani kama dalili sasa kwamba hadithi kwamba semeni haya na haya baada ya kukimiwa kwa sala na kuanza kwa swala, mseme hivi, hakuna dalili wala kwa sahaba yoyote haijapokelewa jambo lolote. Lakini sikilizeni, yushra'u lisami'i liqama, kwamba kwa mwenye kusikia iqama ni kwake an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, kwamba mwenye kusikia Bilal anakimu swala ayatamke yale ambayo Bilali anayoyatamka. Maana yake nini? Pindi ambapo adhana inapotolewa, Bilal anatoa adhana, yapi tunayoyasema? Tunarejelea ile fani Bilal fani nini anayoyasema. Mathalan akisema Allahu akbar Allahu akbar, na sisi tunajibu tunasema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na sisi tunasema nini? Ashhadu an la ilaha. Hivyo hivyo Pindi ambapo wanapokimu mswala na sisi twatakiwa turejeshe vile vile, sawa. Na hili ukitizama watu wengi huwa tunaghafilika kwalo, tunalipuuzia, sawa. Na ipo hadithi ya Mtume inatubainishia haya. Dalili ni yapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, mtakaposikia wito, yani adhana hiyo, semeni kama gisi anavyosema nani? Muadhini. Lakini hapa likaja tatizo lidogo. Hapa hadithi inatuambia ni muadhini anapotoa nini, anatoa adhana. Je, masala ya iqama yako wapi? Sawa, masala kwa nini ya iqama yako wapi? Wakasema wanazuoni ya kwamba kusema kwa haya maneno, vipi haya iqama itaingia kwenye adhana? Sawa, vipi iqama itaingia kwenye adhana? Wakasema kwamba wanazuoni, wal iqamatu adhan, na iqama vile vile ni adhana. Iqama ni nini? Ni adhana. Dalili ni ipi? Maneno ya Mtume sallama katika hadithi ambayo ilipokea Imam Bukhari na Imam Muslim, na wakapokea wote tofauti, wakasema kwamba baina kulli adhanaini salah. Mtume akasema maneno mara tatu, baina kulli adhanaini sala, baina kila adhana mbili, yani kuna nini? Kuna swala, maana kuna dua hapa, sawa, baina kila adhana mbili. Tazama, Mtume akaita kwamba iqama na adhana, yani adhana mbili, haijakusudia kwamba ni mtu atoe adhana mbili msikitini, sawa, atoe adhana mara ya kwanza kisha baada, la, baina ya adhana, maana baina ya adhana na iqama kuna nini? Kuna dua. Falidhalika haya ni maneno ambayo nini akaeleza Mtume sana. Lakini hapa tunakuja ni liman, ni kwa yoyote kwamba hili jambo ni lazima sote kulitekeleza. Mtume akajibu akasema kwamba liman shaa, kwa ambaye atakafanya nini, atakaye taka. Kwa haya ndio ambayo anaeleza kwayo mwanazuoni. Insha Allah tutakuja kubainisha masala mengine ambayo kabla ya kuhitimisha darasa letu la siku hii ya leo, ambayo yanaambatana na haya masala ya nini, ya kukimu swala. Kwa hiyo tutoe adhana Shekhani, kisha baadaye tumalizie kwa dakika 5 ili tufunge darasa letu la siku hii ya leo. Naam ndugu zangu, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah baad. Tayib, masala ambayo tutabainisha kabla ya kumalizia darasa letu kwa dakika chache tu, yani takriban dakika 5 au 3, ni masala ambayo yanaambatana na masala ya iqama, masala ya kukimu swala. Tayib, tumezungumza tukasema kwamba je, kuna dua yoyote ambayo mtu anatakiwa kuiomba baada ya kufanya nini, ya kuweza kukimu swala au baada ya kumsikia Bilal akimu swala? Majibu ni kwamba hakuna dua yoyote ambayo Mtume katufunza kwayo wala kuthibiti kwa sahaba yoyote kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini endapo mtu ataomba dua yoyote ambayo hii dua asiwe kwamba hii ni khasa kwa minajili ya iqama, akaomba dua zote anazotaka, wanazuoni na sheria ikasema kwamba hakuna tatizo. Tayib, tunasema kwamba katika hadithi tuliyoisoma ambayo ni Abdullah ibn Umar ibn Amr ibn al-As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As alisema Mtume kwamba idha sami'tumul muadhdhina, pindi ambapo mtakapomsikia muadhini, faqulu mithla ma yaqul, basi semeni kama jinsi anavyosema nani? Muadhini. Thumma sallu alayya, kisha nisalieni mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faidhalika katika sunna, katika dua ambazo mtu anatakiwa kushikamana nazo baada ya kuisikia adhana, awe ni mwenye kumsalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wanazuoni, sunna ama dua sunna kwa mtu ambaye anayefuatilia adhana ni sunna 4 au 5 takriban. Sunna ya kwanza at-tardid, ni kuitikia kama anavyoita kwayo muadhini. Bimaana muadhini anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na sisi tunarejea semaje? Allahu akbar Allahu akbar. Hivyo hivyo anapofika hayya ala salat wasemaje? La haula wala quwwata illa billah. Hayya ala alfalah, la haula wala quwwata illa billah. Hii ni sunna ya kwanza. Sunna ya pili, mtu baada ya kuisikia adhana afanye nini? Sunna ya pili ni mtu kusema raditu bi ashhadu an la ilaha illa Allah, raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya sallallahu alayhi wasallama nabiyya. Hii ni sunna ya pili. Sunna ya tatu Ni mtu kumsalia Mtume, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, au kwa sigha yoyote, kwa aina yoyote ya kumsalia Mtume, sawa. Kaleta salatu ibrahimia yote yasihu dhalik, sawa, hakuna tatizo. Hii ni sunna ya tatu katika sunna za Muislamu baada kwa nini kuisikia adhana. Na sunna ya nne ni hii dua ambayo Mtume sallam akatwambia ya kwamba thumma salullaha liya alwasila, kisha niombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala alwasila, yani almanzila alaliyata fil janna, nafasi iliyokuwa kubwa wapi? Peponi. Na hii ni dua ambayo inafahamika, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammada nil wasilata wal fadilata wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Sawa, hii ndio sunna, yani sunna nne kwa Muislamu kushikamana nazo baada ya nini? Ya adhana. Kama tulivyosema, je, iqama ni sawa sawa na adhana? Kadibu kasema kwamba ndiyo, iqama vile vile ni kama adhana. Utakapotolewa iqama hapo ukakimu swala, basi na sisi turejelee vile vile, sawa, turejelee vile vile kwa kutamka. Anasema hapa mukim swala, Allahu akbar Allahu akbar, na sisi tunarejelea Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna rasulullah, hayya ala salah, hayya la hawla wala quwwata. La, tayeb, nakuja swali. Je, atakaposema mwenye kukimu swala qad qamati sala, tuseme nini? Qad qamati sala, tuseme nini? Ipo kauli ambayo inda alhanabila katika vitabu vya madhhabi ya Imamu Ahmad utaikuta wanasema ya kwamba baada ya mtu kusema, baada ya Bilali kumwadhini, ya ndio Bilali kusema kwamba qad qamati sala, twatakiwa kusema ya kwamba aqamaha Allahu wa adamaha. Hii ni wakasema kwamba ni hadithi, lakini wana wazuoni wakasema, wanazuoni wa hadithi ya kwamba hadha alhadith dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Hivyo basi Muislamu anachotakiwa kuweza kukitamka ni kipi? Sawa, pindi ambapo atakaposema qad qamat salat, anatakiwa sawa nini? Arejelee vile vile naseme qad qamat salah, qad qamat as-salah. Na hivyo hivyo kwenye adhana kule, as-salatu khairun minan naum. Hii ni faida ambayo labda kwenye hapa haipo. As-salatu khairun minan naum, atakaposikia hivi mtu asemeje? Sawa. Vile vile wapo kauli vile wamesema kwamba kauli inda al-Hanabila vile vile wakasema ya kwamba mtu aseme saddaqta wa bararta, sawa, saddaqta wa bararta au bararta, sawa. Lakini hadithi hii, kauli hii wakasema wanazuoni hii sio sahihi kuthibiti kwa Mtume sallama. Mtu atakaposema wasikia wasema as-salatu khairun minan naum, basi na yeye arejelee kusema vile vile as-salatu khairun minan naum. Hii hapa ndio mwisho wa darasa letu la siku hii ya leo, wa insha Allah taala biidhnillah taala, wiki ijayo Allah ikiwa atatuazima uhai na atatuwafikisha, tutaendelea katika kusoma adab za Muislamu kushikamana nazo katika ibada yake, na tutaanzia katika kusoma masala ya kupanga swafa msikitini. Na hapa tutakuja kudiriki kuna kosa watu tunalitekeleza, na hili sitolijibu kwa sasa hivi, wiki ijayo insha Allahu taala. Hapa msikitini kuna nini? Kuna huyu mstari. Watu huwa tunaanzia mstari kupima kwa nyuma. Je, tuanzie yani miguu yetu ianzie nyuma ya huu mstari au tuanzie mbele ya mstari? Hayo yote insha Allah tutakuja kuyasoma katika kitabu amebainisha kwayo wanawazuoni. Tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe ilmu yenye manufaa na atuongoze kwa yale ambayo aliyotuelimisha kwayo. Tachukua dakika tu chache za swali, hasa swali ndani ya darsa kwa yale tuliyozungumza. Nje ya darsa tutakuwa wenye kutaka udhuru kwa hilo.